Kwa hiyo tuko katika ile atamin, hii inaitwa bima. Tukasema wanazuoni wanasema kwamba bima ni sampuli mbili. Kuna ile ya kwanza ambayo tulizungumziwa na imamu wetu ya watu kukusanyika wakusanye pesa kwa ajili kukitokea dharura, na wanazuoni wakatuambia ile haina mushkili wowote kulingana na sharia ya Kiislamu. Bima ya pili pia tuizungumze kwa ufupi kwa ajili ya haya maswali ambayo pia tumeyapokea hivi sasa. Hii inaitwa ataaminu tujari. Hii ni bima ya biashara. Bima ya biashara wanasema asluhu fihi atahrim, kwamba asili yake hii ni haramu. Hii bima ya biashara ni haramu. Kwa nini iwe ni haramu? Liannahu yaqumu ala algharar. Wanazuoni wametaja hapa mambo mengi kwamba ya kwanza inapitia mambo ambayo katika sheria ya Kiislamu yamehadharishwa nayo. Kwa nini? Wakasema kwamba mtu utatoa pesa na pengine kama hukupata dharura ya kuzitumia zile pesa, utakuwa umezitoa na zimekwenda fonga. Hata kama utatoa miaka 10 ijayo, miaka 20, hukupata dharura ya kutumia ile bima, zile pesa, na hakuna mkataba wa kurudishiana. La pili ni kwamba wakati ukienda kwenye bima hakuna agreement kwamba mimi natoa hizi pesa kwamba kisha kutakuwa na vipi na vipi, yani hakuna makubaliano. Ni wewe uende ukajaze fomu ujiunge na ile bima, masala zile pesa zitakuwa ngapi, zitakuwa vipi, itakuwaje, hayo hakuna kubageni wewe na wao, hakuna majadiliano, hakuna maelewano. Wewe ujiunge, ukipatwa na dharura ya kwenda hospitali utalipiwa. Sasa hakuna makubaliano kamili kulingana na mikataba. Kisha kuna hii gharar. Gharar ni kwamba wauziwa kitu, wanunua kitu hewa. Ndio wanazuoni wakapiga mfano kwamba bwana, mimi nauza samaki kilo shilingi 550, wewe wataka kilo 10, na hao samaki ambao wanunua wako baharini bado hawajaenda kuvuliwa, wanunua samaki huko majini. Ndio wakasema. Lakini kisha wanazuoni, kwa sababu Mtume ametuambia adinu yusru. Kisha kuna ile mifano ya usulul fiqhi kwamba kuna kitu chaitwa akhafu adhararaini. Wakapiga mfano kwamba mfano watu waishi katika nchi ambayo si ya Kiislamu, na hiyo bima huko katika sheria zao ni ilzami, ni ya lazima. Kama hukujiunga na hiyo bima hupati matibabu. Ndio wanazuoni hapa wa Majmaul Fiqh al-Islami wakasema hadha jaizun biitifaqi al-majamii, maadamu waishi katika nchi ambayo si ya Kiislamu na hili kulingana na sistimu yao ni lazima. Sasa wameita katika hukumu ya dharura, liannahu la budda minhu qanunan, kwamba huna budi nalo. Kisha sampuli ya pili, yajuzu lilinsani fiha an yuqaddima ala taamini tijari. Taaminu tijari hii ambayo yenda kinyume, lakini kwa sababu ni dharura, wewe pengine ukipatwa na matatizo ukienda hospitali hutatibiwa, na pengine itakuja bili ambayo wewe huiwezi. Wakasema sasa hapa Ni dharura, maadamu sheria ya huko kwenu yalazimisha jambo hilo, kama hukufanya hivyo wewe hutapata matibabu. Wakaiweka katika mambo vipelengele viwili, inda dharurati tubahu almahdhurati, upande mwingine wakasema ni akhaf aldhararaini. Kwa hiyo kwa ufupi, ili tuende katika masala yale mengine, wanazuoni wa Majmau lfiqhi lislami wakasema hii kwa sababu ni dharura, na pengine huko kwenu huwezi kupata huduma mpaka upitie hapa, sasa wewe ni multar. Nikampata mwanachuoni mwingine wa ki North Africa akapiga mfano akasema wao wako Ujerumani. Huyo mwanachuoni asema wao wako Ujerumani, na kule kukatokea bwana mmoja, shekhe mmoja kutoka Khaliji, akenda kwenye kijiji fulani ambacho wewe wana daura ya kufanya dawa. Alipokwenda akakuta msikiti tu wa kawaida, msikiti si wa fakhri sana wala si wa hali ya chini, wa kiwango cha katikati. Basi wakaswali pale katika ule msikiti. Walipomaliza, walipotoka, yule mwenyeji wake aliyomkaribisha yule shekhe akamwambia shekhe, waliona hili jumba kubwa hili kabisa hapa? Yule shekhe akamwambia naliona jumba zuri la fakhri. Akamwambia huu ndio ulikuwa msikiti wetu. Sasa huyu shekhe akamwambia, ilikuwaje mkatoka kwenye jumba kubwa kama hili mkaja kwenye msikiti mdogo? Akamwambia tulipokuwa na msikiti huu alikuja shekhe kutoka Khaliji, tukamuuliza mambo ya bima, hii bima ya biashara, mfano kuiwekea bima gari yako, kuiwekea bima biashara yako, kuiwekea bima nyumba yako. Yeye akamwambia bima haifai mutlaqan. Aliwaambia hapo miaka ya nyuma. Sasa alipowaharamishia ile mambo ya bima, hakuja kwa kupima kwamba hawa watu waishi nchi gani na huku sheria zao ziko vipi. Yeye chembele chenyewe alikata kukatikiwa. Sasa asema sisi hatukuiweka ili jengo letu katika bima ya serikali. Wakati wa baridi huwa na baridi sana, kukafanya madonge ya barafu kule kwenye hili jengo letu. Akapita mtu sijui aliketi pale, akaangukiwa na donge la barafu. Huyo shekhe yozungumza, yomhadithia huyu mwenzake, lile donge la barafu lilimjeruhi huyu mtu ambaye ameketi hapa chini, na ni jengo, ni barafu ya kutoka kwenye jengo letu ambayo hatukuliwekea bima. Sasa asema ilibidi yule mtu apelekwe hospitali, ikabidi sisi wasimamizi wa hili jengo tumgharimie kule hospitali. Tukamgharimia kule hospitali, gharama ikawa juu yenu, kwa sababu huyu uliomjeruhi ni barafu ya jengo lenu na haliko kwenye bima ile jengo. Basi ibidi tutoe gharama ya hospitali na tutoa pesa mfukoni mwetu, maana kama tungeliweka kwenye bima, bima ingemsimamia. Mwisho yule mtu akafa, kufa kwa ajili ya yale majeruhi, majeraha aliyopata katika jengo letu. Watu wake baada ya kumzika wakatushtaki kwamba wataka tuwalipe. Ikabidi ili jengo sisi tunyang'anywe na serikali. Ndio akapiga mfano kwamba kama tungelikuwa tumeliweka kwenye bima, kwa sababu ni dharura, kama tungekuwa tungeliweka kwenye bima,